Nataka kutengeneza video lakini natengeneza video nina hasira. Nyie mkimaliza mnaanza kulalamika, oh Wema, oh nini, mbona hivyo, mbona nafanyaga hivyo. Hakuna kazi yenye natengeneza bila kulipwa, wasiwadanganye. Kama ni kuroga ntaroga, basi mjinyonge. Ntaroga, ntaroga. Kuna mama mmoja amenitumia message akasema, mama, kwa kweli wale wenye wanaoweka hadharani komenti zao, sijui mama, kwa nini uroge, kwa nini mwenzao umfanyie hivyo? Baadaye wanaingia inbox, anaanza mama, kwa kweli kule nimeposti, lakini kama unavyojua sisi ni watu wa dini, lakini sisi tuna mashida. Muna mashida. Hakuna mtu humu duniani ambaye hana shida. Muna mashida, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe dini gani, muna mashida. Na tena Wema nayajua. We mwanamke umeteseka, we mwanaume mke wako anakuchezea, anatoka nje, bwana na mchepuko, tutafanya hivi. Enough is enough. Basi leo kieleweke, leo kieleweke na kitaeleweka. Hii ni chupa yangu hii. Ikifika siku ya kwenda kumwona mwenzako, huo naishi naye awe mbali na wewe, lakini unajua hiyo siku yenye mtamiti, mtafanya tendo la mapenzi, enda na kitambaa au tumia hii mipira hii yetu ya dunia, mnaielewa hiyo mpira yetu hiyo. Mkimaliza kitendo chenu cha ndoa, Wema, leo nimeamua kuroga, nimewanyamazia. Mnataka mtumie meseji, mkifika kwa comment mnaanza kunichamba. Haya, mnanichamba sawa, niwekee zitakuwa 7. Humu nimeweka 5. Hizi hapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa ule mpira bwana akivua hivi mpira wake, nidondoshee humu kwenye chupa, lakini ukikifanya tumia akili. Lakini mwanzoni unakuja kwa Wema. Si umesema mwingine anasema kwa nini mimi bwana ananiacha? Kwa nini bwana anakimbia na mke mwingine? Kwa nini mimi tumetoka mbali? Oh, basi mroge. Sasa nikwambie nini? Mroge. Hiyo dawa ya kuroga. Kama ni mwanamke, we bwana ukimaliza kitu, yani mmemaliza michezo yenu ya furaha, katambaa ketu nyewe wanaume mnakaelewa. Mwanaume mnakuaga na katambaa, jipanguse. Ukijipangusa, shika ile kitambaa, dondosha humu kwenye kachupa aka. Kama ni mwanaume, hizi ni hela zetu hapa. Sasa ndio utajua utatoa 1000, utatoa 500. Umeshaweka kale kampira ketu kale. Funika mama yangu, peleka nyumbani kwako. Umemkuta huko huko sehemu zenu za marojingi, umemkuta sijui wapi kwa nyumba yake, amekuja kwako, ni wako wa ndoa, umechoka. Ulishawahi sikia watu wanasema huyu kawa watano wanakimbia, kawa wanne anawafukuza, ana tabia mbaya, hadumu na wanawake, hadumu na wanaume. Basi mfunge. Kimaliza kumfunga, we toka uende sehemu yako fulani. Hiyo hela kwa nini nimeiweka? Wanawake wengi mkiwa na wanaume wenye wako hela, mpaka wawapatie ka hela kidogo.
Akupee 5,000, akupee 20,000, akupee 50,000, toa note moja iweke ndani ya chupa. Sema hivi, pesa yako, mapenzi yako yote nimekufungia ndani ya chupa. Wengine mnatumia hizi chupa za pombe, lakini haswa mno mimi napata Waislamu. Sasa ndio maana nikiwa napata Waislamu na mwenye amenipea kutengeneza hiyo dawa ni Muislamu, ndio maana nimetumia hii chupa ya pombe. Mimi nitoe wapi? Sikunywa pombe. Basi we enda tafuta sehemu yako fulani, roga mtu wako. Kama ni biashara, una wafanyakazi wako hutaki watoke, siku ya kuwalipa mshahara, kila mtu unamtoa noti noti, unaenda unafanga vyenye unataka, lakini nayo hiyo nitaiwaonesha namna wanavyofanya nini, wanavyoifunga. Lakini jua nimeweka vitu vyangu, kuna dawa ambayo inafanya nini, tunaongeza humu ndani kwa chupa. Wanaume mmezidi na mchepuko, na nyiwe wanawake mmezidi na umaraya. Tulieni. Haya, bye bye.